Abiria ambao hii leo walikuwa wasafiri na treni ya mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia ikipita mikoa ya Morogoro, Iringa na Mbeya wameshindwa kuondoka kutokana na wafanyakazi wa mamlaka hiyo kwa upande wa Tanzania kugoma, wakishinikiza kuondolewa kwa meneja uajiri upande wa Tanzania Davison Mulenga kwa madai kuwa anawanyanyasa.
Wafanyakazi hao wamesema wameamua kufikia hatua hiyo baada ya kuona maagizo ya serikali yaliyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kumtaka meneja huyo raia wa Zambia kukabidhi ofisi hayatekelezwi. Noel Makalindile anaripoti.
Reli ya TAZARA iliyojengwa na Wachina takribani miaka 40 iliyopita ikiwa na urefu wa zaidi ya kilomita 1800 kutoka Dar es Salaam hadi Kapiri Mposhi, Zambia, ikionekana kupoteza umahiri wake. Nyuso za watendaji wa TAZARA jijini Dar es Salaam zikiashiria mashaka. Upande wa pili walikuwepo abiria waliokuwa hawajui nini kinaendelea, wao wakingoja treni ije waondoke. Utangulizi katika mkutano huu wa wafanyakazi ukatoa taswira ya kile kitakachofuata.
Amepita na kutoa vitisho kwa wafanyakazi waliopo kwa kuonyesha kejeli kwamba mlikuwa mmenikataa lakini nitaendelea kuwepo na bado nipo.
Na katibu mkuu wa TRAU Sylvester Rwegasira akaweka bayana kile kilichowafanya wakutane hapa.
Kutafakari kitendo cha wenzetu wa Zambia. Leo tuko hapa kutafakari ni kwa nini wameamua kutengana na sisi katika matatizo yetu ya meneja mwajiri kututesa, kutuonea, na ushahidi tukautoa, lakini leo hii wameungana naye, wanajidai kwamba hawatambui na hawaelewi matatizo aliyokuwa nayo, na wakageuza sasa kutuona sisi wa Tanzania kwamba sisi tunawapiga vita kwa sababu ni Wazambia.
Zaidi ya hilo, Rwegasira akaenda mbali akiwasilisha maamuzi mazito yaliyofikiwa na wao kama viongozi wa wafanyakazi wa reli.
Tunasema mshikamano wetu unaendelea, lakini zaidi ya pale tunasema hao wenzetu wa Zambia waliomsupport kwamba asiondoke, sasa tunasema na wao waondoke. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba aidha Mulenga aondoke au waondoke wote. Aidha HRM aondoke au wote wanaomsupport waondoke, watuachie sisi nchi yetu, na tunajua reli yetu inaishia Tunduma, tuna uwezo wa kuoperate.
Hatua zaidi ikawa ni kuipa majukumu kufuli hii kuhakikisha geti hili halifunguki ili treni iliyokuwa iondoke saa 8 mchana isiondoke. Kilio kikawa kwa wasafiri wakihoji kwa nini adhabu ya mwisho iwakute wao.
Leo kama wamegoma, je, leo kweli tutafanya fanyaje? Mtakaa wapi na mimi hapa mgeni?
Wewe unakataje tiketi kumkatisha mtu? Na wakati mgomo mnauelewa toka siku nyingi, umeanza zamani huo mgomo, umeanza leo? Sasa mpaka leo tunakuja kuweka kama video tu, tumekaa na watoto wanalia njaa.
Tumechoka sisi, tumesha kama tumechoka, nataka tusafiri. Na kama tena iondoke watupatie nauli zetu turudi majumbani kwetu na fidia juu watupe.
Mpaka ninaondoka eneo la tukio, tayari viongozi wa TAZARA walikuwa wameitwa wizarani kuzungumzia sakata hilo. Mimi ni Noel Mwakalindile, TBC, Dar es Salaam.